Sallallahu alaihi wasallam, Mola wake amwambia waqul rabbi zidni ilma. Pamoja na elimu yote aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na elimu yote aliyofunzwa na Mola wake, lakini Mwenyezi Mungu amwambia waqul rabbi zidni ilma, sema Mwenyezi Mungu akuzidi, omba Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu. Na ni mtume, mimi na wewe tutaikana tuwe vipi? Al-Imam Ahmad ibn Hanbal hakuacha kuendelea kusoma mpaka kufa kwake. Anatembea na kalamu yake na wino wake, anachokipata anakiandika. Leo sisi tunatoshelezeka mapema. Mtu akishasoma mwaka miwili vitabu viwili, basi hakuna mwanachuoni kama yeye. Lisanu hali inasema ana al-imamu faqaddimuni, ana al-amiru fa'adhimuni, hakuna kama mimi mwanachuoni wa ulimwengu huu. Na kila mmoja hajui katika mji, anayejua ni yeye tu, na hataki kusoma kuendelea kujifunza. Hivyo hawakuwa aima, walikuwa wanajifundisha mpaka dakika yao ya mwisho, ma'al mahbara ila al-maqbara, radhiyallahu anhum wa ardahum. Ikhwata al-iman wal-islam, ya kuzungumzwa ni mengi kuhusu Imam Ahmad ibn Hanbal, lakini kuna haja ya kuashiria fitna iliyompata ama mihna iliyompata, ambayo kwamba ni mihna na fitna ya khalqul Quran. Kama tulivyosema kuwa madamu tupo katika huu ulimwengu wa dunia, lazima tutapatwa na mitihani, lazima tutaonjwa. Alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenyezi Mungu asema hasiba an-nasu an yutraku, watu wanadhani kuwa watawachwa, an yaqulu amanna, waseme tumeamini, wa hum la yuftanun, wasifitiniwe. Lazima upatwe na fitna, lazima uonjwe, uangaliwe utakita ama hutokita. Imam Ahmad alionjwa na mtihani, lakini ilikuwa ni kama vile alivyosema Abul Huda Sayadi, asema inna fil ashiqina minna rijalan hum rijalun shaklan wa ma'nan jibalu sara'atuhum ahwaluhum fastaqarru bi thabatin wa zalatil ahwalu. Sema fil ashiqina, katika ashiqina kwetu kuna rijal, kuna wanaume mijana dume, hum rijalun shaklan, ukiangalia kimaumbile wanaume, lakini wa ma'nan jibalu, kimaana wao ni kama majabali, wamekita kisawa sawa, hawatingishiki. Sara'atuhum ahwaluhum fastaqarru bithabatin wazalat alahwalu. Likuja mitihani, walipigwa pigwa ni vipepo vya mitihani, lakini vikapita vyote, wakawa wapo pale pale. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ni katika waliopewa mitihani, na mtihani mkubwa ambao kwamba umempata katika maisha yake, uliompelekea kufungwa miezi 31 na kuadhibiwa miezi 28. Akawa anapigwa Imam Ahmad ibn Hanbal, pamoja na kuwa ni mtu mzima, umri wake umekwenda sana, lakini anapigwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Ni mtihani wa khalqul Quran. Khalqul Quran hii ni akida ambayo kwamba ililetwa na firqa inayojulikana kama Mu'tazila. Ni bid'a iliyoanzishwa na Mu'tazila, na ni fikra ambayo kwamba ilitiwa kwa nguvu kwa viongozi. Ilianza wakati wa Ma'mun, mtoto wa Harun ar-Rashid. Wakati wa Harun Rashid ilikuwa ipo itikadi hii, alikuwa nayo Bishr al-Marisi, lakini alikuwa haidhihirishi kwa sababu anajua Ma'mun hataki mchezo, ama anajua Harun hataki mchezo, atamkata kichwa. Akawa anaificha, na maneno yakamfikia Harun ar-Rashid, khalifa katika makhulafa wa daula ya Abbasia. Akaambiwa Bishr al-Marisi anasema al-Qur'anu makhluq, Qur'ani imeumbwa. Nini maana ya Qur'ani kuumbwa? Yani Qur'ani sisi tunavyojua kwa itikadi yetu Ahlus Sunnati wal Jamaa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni qadim, ni wakale, na maadamu maneno ni yake na maneno yake ni ya kale, vipi utasema yameumbwa? Ina maana itakuwa ni hadith, yamekuja baadaye. Na ukishasema ni hadith, itakuwa Mwenyezi Mungu si kadim tena. Umempokonya moja katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa, ambazo kwamba ni nguzo katika nguzo za imani. Imetingishwa hapa kidogo, umma wote ukatingishwa, sio Imam Ahmad ibn Hanbal. Bishr al-Marisi anayo i'tikadi hii, lakini anaificha. Ilipomfikia habari Harun ar-Rashid akasema nikimpata nitamuua. Akajificha miaka 20 mpaka kufariki, hajulikani alipo. Lakini baada ya kufariki Harun ar-Rashid, alipokuja Ma'mun, baada ya Harun Rashid alikuja mwanawe Amin, akapita. Alipokuja Ma'mun sasa, mwana wa Harun ar-Rashid, Ma'mun kihaki alikuwa ni kiongozi ambaye kwamba ni mjanja na mwenye akili, bali yasemekana hajapatikana khalifa katika makhulafa wa daula ya Abbasia kama Ma'mun. Haki yake lazima tumpe, na alikuwa ni msomi sawa sawa.
Alikuwa ni msomi sana, lakini usomi wake ulimchanganya kidogo alipopendezwa na fikra za Kiyunani. Akaenda akafanya tarjama, akatranslate vitabu vyao vikaja katika lugha ya Kiarabu, akavisoma, akaanza kupata fikra za falsafa za Kiyunani. Hapa ndipo alipoanza kuchanganyikiwa. Mu'tazila wakaja karibu na yeye, wakaanza kumtia itikadi zao na bid'a zao na kutaka kumtoa katika madhhab ya Ahlus Sunnati wal Jamaa.